Alkarim wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. La kwanza, la fasi la awali ambalo linastahiki sisi kulipa kipaumbele ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kheri zake zote na baraka. Alhamdulillah, siha na afya njema si jambo dogo. Neema ya siha, neema ya afya njema ni jambo ambalo kwamba linastahiki sisi kushukuru. Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chetu na mwendelezo wa Familia Ina Mengi, na si uongo wala hatujazua, familia zetu zina mambo mengi sana. Tumejadili katika kipindi chetu kilichopita tukiangalia mirathi na migogoro yake katika familia, na tuliwahi kuulizana swali mama sana, swali la msingi kwelikweli. Hivi tatizo ni hii mirathi iliyotajwa kwenye Qur'ani ndio inasababisha migogoro, au wanafamilia wenye wao ndio ambao kwamba asili wao ndo wanaleta hii migogoro? Lakini bila shaka jawabu maarufu kuwa Qur'ani al-Karim na maelekezo ya mirathi yaliyokuja kwenye Qur'ani al-Karim sio sababu ya migogoro. Sababu ni hawa wanafamilia walioambiwa tabiqu shar'a, tekelezeni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, thumma jalnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'aha. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa sisi mwongozo wa kufuata taratibu ya sheria na akatupa amri kuwa mwongozo huo tuufuate. Watukufu katika Uislamu, bado tunaendelea na migogoro mbalimbali ambayo kwamba tunaweza kuiondosha kwa kuamua tu sisi wenyewe kufuata ile taratibu ya Qur'an al-Karim. Watoto wa marehemu. Sisi ni watoto wa marehemu. Kwa nini tuzozane? Kwa nini tulumbane? Kwa nini tugombane? Kwa nini tuwe na sintofahamu tu kwa sababu tumefiliwa na baba yetu au tumefiliwa na mama yetu? Tunagombania nini hasa? Nini lilokuwa tatizo? Hatujui kama sisi ni kabila moja, hatujui kama sisi tumebeba jina la marehemu aliofariki, hatujui kama sisi aliofariki ni mama yetu. Kwa nini migogoro baina ya watoto? Sawa tuwe matumbo moja, matumbo inshallah tuwe matumbo milioni, sisi sote ni watoto wa marehemu, tunatakiwa sisi tuwe kitu kimoja kama tulivyokuwa kitu kimoja kipindi cha uhai wa mzee wetu. Lama abuna kan mawjud, ihna mzee wetu alipokuwa yupo, kuna yani mutaabin moya, tulikuwa tunapendana, tunaishi pamoja, tunakaa tunakuwa kitu kimoja. Kwa nini leo kuondoka kwa mzee, kuondoka kwa baba, kuondoka kwa mama ndio sababu ya migogoro katika maisha haya ya kifamilia? Naomba turuduni nyuma kidogo, watukufu na wapendwa watazamaji wetu wa kipindi chetu kilichopita, tulipokuwa tukizungumza migogoro hii ya mirathi, tukawahi kutaja kuwa asbabul irth, tukataja zile sababu ambazo kwamba zinatupa sisi nafasi ya kurithi. Ili mtu arithi anatakiwa awe na vigezo gani? Tukaona kigezo cha mwanzo kinachozingatiwa na sheria ni ndoa. Lazima madamu wewe ni mke wa marehemu utarithi tu, hakuna atakaye kuzuia, labda mtu aje atumie mabavu na kuiweka pembeni sheria na taratibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na huyu ndo analeta mgogoro. Madamu wewe ni mume wa marehemu lazima tu utarithi, na kwa nini usirithi? Na hakuna anaweza kukuzuia, labda mtu amue tu kuleta migogoro na kuiweka Qur'ani al-Karim pembeni. Kwa sababu ya mwanzo tuliwahi kuijadili tukasema kuwa ni ndoa. Sababu ya pili, wanazuoni wa elimu ya mirathi, wanazuoni wa ilmu al-faraidh wanazungumza kuwa sababu ya pili ni an-nasab au arrahim, ni ile nasabu. Je, huyo alokufa na huyo alo hai kuna nasabu yoyote? Kuna family? Je, mnajuana kifamilia? Je, kuna damu ambayo kwamba mmechangia ya karibu zaidi? Na tukasema nasabu tunaweza tukaigawa katika sampuli kuu tatu. Nasabu ima mtu ana wazee wake, yani baba, mama na kwenda juu, yani babake, baba babake, baba babake, baba babake, baba babake. Hii yote ni nasabu yake na hao wote ni warathi wake, lakini anatangulizwa yule wafasi wa awali ambaye ni baba wa marehemu. Kama hayupo baba wa marehemu anaangaliwa baba wa baba wa marehemu. Kama hayupo baba wa baba wa marehemu anaangaliwa baba wa baba wa baba wa marehemu. Kama hayupo tena, ikiwa hawa baba wa baba hawapo tena huko mbele tunafanya nini? Bila shaka nao vile vile itakuwa hawapo, washaelekea ila Allah, na sisi sote tunaelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu, Allah anasema waambie Muhammad bin Abdullah wafuasi wako kuwa yale mauti ambayo pengine nyie mna hamu yataki mnayakimbia, fa innahu mulaqikum, mauti yatakukubeni tu, yatakutafuteni tu, yatakupateni tu. Thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha sote tutarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotukuka, aliyojuu ya kila kitu, mjuzi anayejua kila jambo ya dhahiri na ya siri. Kwa nasabu ima utakuwa ni wazee wa marehemu, yani baba wa baba, au ima atakuwa baba na kuendelea kwenda juu, au atakuwa mama wa marehemu, au mama wa mama wa marehemu, au mama wa mama wa marehemu, mabibi na kwenda juu. Na yule wa awali ndiye ambaye kwamba anatangulizwa mbele. Kwa mwanzo ni baba wa marehemu na wa pili ni mama wa marehemu. Hii inaitwa aslul mayit. Hii ndo shina la maiti, hili ndo shina la marehemu. Kwa marehemu watu wake wafasi kabisa, wanaopewa kipaumbele kabisa baada ya mkewe au baada ya mumewe, wanaofuata ni wazazi wake.
Hii ni nasabu. Nasabu wa mwanzo ni wazee. Alafu wa pili tukasema alfuru'. Na neno hili alfuru' wanakusudiwa watoto wa marehemu wa kike na wa kiume, au wajukuu wa marehemu wa mtoto wake wa kiume, au kitukuu cha marehemu cha mjukuu wake wa kiume cha mtoto wake wa kiume, au kilembwe cha marehemu sawa kiwe cha kike au cha kiume cha kitukuu chake cha kiume cha mjukuu wake wa kiume cha mtoto wake wa kiume. Almradi inaingia katika grupu la watoto wa marehemu. Naomba nirejee tena. Watoto wa marehemu, watoto wa marehemu wa kike au wa kiume na wajukuu ambao kwamba watatoka kwa upande wa mtoto wake wa kiume, na hili tulilijadili katika kipindi kilichopita. Na sehemu ya tatu ya nasabu ya marehemu ni ndugu zake na watoto wa ndugu zake ambao kwamba watakuwa ni watoto wa kiume, na tutakuja kujadili insha Allahu Taala habari hizi kwa kinaga ubaga. Leo tumeona na tumependelea, wapendwa watazamaji wetu wa Zanzibar Cable, tujadili swala zima la watoto wa marehemu. Nadhani mnakumbuka punde tu tumesema na tumejadili kwa pamoja kuhusu kuwa marehemu ima atakuwa na ubabani, umamani, wanaitwa wazee, ima marehemu atakuwa na watoto kike kiume, au itakavyokuwa vovote, ima marehemu atakuwa na ndugu. Hawa wote ni warathi. Kwa hiyo tunaweza tukapanga warathi katika grupu nne takriban. Warathi ambao kwamba watastahiki wamrithi marehemu watakuwa ni grupu nne. Grupu ya kwanza ima mkewe ima mumewe, hii inaitwa ndoa. Grupu ya pili watakuwa ni wazee wake, panga pangua, panga pangua, mzee huna jinsi, mzee lazima arithi, kama mke lazima amrithi mumewe na mume lazima amrithi mkewe, panga pangua, pana, yani kama kifo na binadamu. Hakuna jinsi ya kumzuia mtu huyu asirithi isipokuwa zitokezee moja miongoni mwa sababu kuu mbili. Sababu ya mwanzo, ikhtilafu din, labda kuwe na tofauti ya dini, huyu Muislamu, huyu si Muislamu, huyu ana dini hii, ikhtilafu din, yani la yatawarathani ahlu millatain. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema watu wenye mila mbili, dini mbili tofauti hawawezi kurithiana. La yarithu almuslimu alkafiru wala alkafiru almuslimu, Muislamu harithiwi na kafiri wala kafiri hamrithi Muislamu. Kwa labda tokezee sababu ya ridda, mmoja wao karitadi, mmoja wao kakufuru, mmoja wao kaingia kwenye dini isiyokuwa ya Kiislamu, hiyo itakuwa ni mani' min mawani'il irthi, hicho kitakuwa ni kizuizi miongoni mwa vizuizi vya mirathi. Au alqatl, au mtu kamuua mumewe, kamuua mkewe, kamuua mzee wake, kamuua mwanawe au babake, kamuua ndugu yake, ili mradi apate mirathi chapchapu. Vile vile laisa lilqatili min almirathi shay'un, muuaji hasipewe jambo lolote katika mirathi. Kwa asili mke na mume huna jinsi ya kuwazuia, lazima watarithi. Ili wasirithi, ima awe mmoja karitadi, ima awe muuaji kaua. Sababu ni hizo mbili tu, hakuna sababu nyingine ambazo kwamba ni maarufu zinazojulikana kwa sasa. Ama alwalau wa ma yudrik, hayo mambo ya wala ni mambo ambayo kwamba kwa sasa hayapo. Yani utumwa ni moja miongoni mwa kizuizi kinachomzuia mtu kurithi, na jambo hili kusema kweli halipo katika jamii zetu kwa sasa. Na Uislamu umekuja na umetangaza rasmi watu wote wawe huru pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema fakku raqaba, acheni watumwa huru. Turudi tena watukufu katika Uislamu. Kwa hiyo tunapomjadili marehemu, tunapomjadili huyu marehemu, tunazungumza pande ya kwanza mkewe au mumewe, pande ya pili tunazungumza wazee wake. Na hizi pande mbili nilizozisema, panga pangua, lazima warithi. Huwezi kuwazuia hata siku moja, huwezi kumzuia mkewe asirithi, huwezi kumzuia mumewe asirithi, huwezi kuwazuia wazee wake wasirithi, baba na mama, haiwezekani. Na sehemu ya tatu ni watoto wa marehemu. Panga pangua, hawa watu niliowataja huwezi kuwazuia katika mirathi, mke au mume, wazee wa marehemu au watoto wa marehemu. Hawa watatu niliowataja, hizi grupu tatu nilizozitaja, panga pangua, hakuna jinsi, hakuna namna, lazima hata kama kumeachwa shilingi moja, lazima warithishwe hiyo hiyo shilingi moja wote kwa pamoja, kwa sababu hizi sehemu tatu, hii ndio misingi ya marehemu. Alafu tena nakuja nafasi ya ndugu, ambapo kwamba ndugu wanarithi kwa niaba ya watu baadhi watakapokuwa hawapo, na tutakuja kujadili mirathi ya ndugu za marehemu. Leo watukufu katika Uislamu, tuingieni katika maudhui tulioikusudia, ambapo kwamba ni watoto wa marehemu. Watoto wa marehemu ambao kwamba baba yao ndo alofariki au mama yao ndo alofariki. Haidhurishi matumbo mangapi. Hapa hatujadili matumbo, tunasema watoto wa marehemu wote, mama yao si ndo yule marehemu, mama yao si marehemu, hao wote wanahesabika ni watoto wa marehemu. Sawa, kila mmoja awe na baba yake, hamna tatizo. Sisi tunachokiangalia hapa watoto wa nani? Hii sentensi muhimu sana, watoto wa nani? Watoto wa marehemu ndio sisi tunawajadili hapa, na ndio waliojadiliwa na Qur'an al-Karim. Qur'an haijataja matumbo, Qur'an imetaja yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anakupeni wasia wa mirathi ya watoto wenu. Huu ni wasia, wasiyatu min Allah, yusikumullahu. Allah anatupa wasia, anatuhusia, anatunasihi, anatushauri, anatupa maamrisho, anatupa maagizo, anatupa hukumu, anatupa sharia Allah subhanahu wa ta'ala, Fi auladikum, kwa wenetu, kwa hawa watoto wetu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutunukia. Hata kama tuwe na matumbo 100 hamna tatizo, hakuangalii matumbo. Maana mwingine anaweza akaja akasema lakini tumbo hili halihusu watoto wa marehemu, madamu alokufa baba yao, si baba yao, watoto wa marehemu, hata kama baba yao alikuwa na wake milioni, ili mradi tu wawe ni wake zake alowaoa kisharia Kiislamu. Na tayari tumeshajadili katika familia hii ina mengi, ni yupi mtoto ambaye kwamba ni wa ndani ya ndoa na ni yupi ni mtoto wa nje ya ndoa. Kwa tusije tukakaa kwenye kikao cha kifamilia akatokezea mmoja miongoni mwa watu akaanza kutupa neno ambalo kwamba hatutaki hata kulisikia, huyu fulani mtoto wa haramu. Tayari katika kipindi chetu hichi familia ina mengi, tumejadili wa halali yupi na ambaye si wa halali yupi. Tunaomba turudini katika Zanzibar Cable Media kwa ajili ya kuangalia kipindi hiko cha haki za mtoto wa nje ya ndoa. Faida kubwa naamini itapatikana. Kwa tukirudi tena tunajadili watoto wa marehemu. Na tunarejea tena tunaposema watoto wa marehemu, ima alokufa baba yao, ima alokufa mama yao, hao ndio watoto wa marehemu. Na swali la kujiuliza, kwa nini tunazozana? Kwa nini tunalumbana? Kwa nini tunagombana na sisi ni watoto wa marehemu? Sote sisi alokufa si mama yetu, sasa mzozo upo wapi? Sote sisi alokufa si baba yetu, sasa mzozo upo wapi? Kwani mirathi zimetajwa kwenye Qur'ani, kila mmoja fungu lake, kila mmoja haki yake. Na moja miongoni mwa sababu ya hii migogoro kuwa ni yenye kuendelea, tukaanza sasa pale qati'atu rahim, tukaanza kugawana mapande, tukaanza kukatana vipande, kila mmoja akawa na lake, watu hawasemeshani, watu hawaambizani. Pengine mmoja miongoni mwa wazee yupo, pengine alokufa baba akabakisha mama na matumbo zaidi ya moja, tena kila mmoja anavutia upande wake, imekuwa tena kama mechi ya mpira wa miguu, tena tafrani, ghasia, fujo, na wanaingilia katika kesi zile wengine ambao kwamba hata hawahusiki. Kwa hiyo jamani, ndio tunarejea tena kule kule, tatizo si taratibu za mirathi zilizowekwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatizo ni hawa Waislamu ambao kwamba wamepewa taratibu hizi kuwa hizi zinastahiki sisi kama Waislamu waumini tuzifuate. Je, tuko tayari kuzifuata? Basi kama tuko tayari kuzifuata, si tukae kitako kwenye meza tujadili, tumtafute shekhe na mwalimu ili atupe ufumbuzi wa jambo hili, au turudini ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar ili atupe maelekezo, atueleze namna gani, au turudini basi wakfu na mali ya amana ambao kwamba kwa dhamana ya kuweza kurithisha mali. Turudini sisi kama watoto tuwe kitu kimoja jamani, kila mmoja atapata haki yake, kwa sababu hizi haki zimeelezwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu ya watu kugombana hakuna, sababu ya watu kutokusalimiana hakuna, sababu ya watu kutokufahamiana hakuna, sababu ya watu kukatana koo hakuna. Sisi tulikuwa kitu kimoja hivyo, tulikuwa watoto wamoja, tulikuwa kitu kimoja, tunakuwa na baba yetu, tunakaa na baba yetu, tunazungumza na baba yetu. Lakini alipoondoka mzee tu tena tafrani kumekuwa hapakaliki, ghasia, fujo, patashika na nguo kuchanika. Sababu nini? Sababu ni Qurani, sababu ni mirathi, sababu ni roho zetu, nafsi zetu bado hazijakubali ule Uislamu wenyewe hasa thabiti kuingia ndani ya nafsi. Na ndio maana katika dua alizokuwa akiziomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allahumma thabbit qalbi ala dinik, thabbit qalbi ala ta'atik, ya Rabbi jalia moyo wangu uthibitishe, uendelee, usimamishe, uendelee, uzidi katika mambo ya kheri. Kwa huu moyo, ala inna fil jasadi mudgha, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema katika kiwiliwili cha binadamu kuna pande la nyama, likitengenekea pande hilo la nyama, salahat sairul jasad, kiwiliwili chote kimetengenekea, na pande hilo la nyama likiharibika, fasada sairul jasad, kiwiliwili chote nacho vile vile kimeenda na maji. Ala wa hiya alqalb, moyo jamani, hakuna jinginelo. Yani zakana alqalb illa man ata Allah biqalbin salimin. Allah anasema siku ya kiyama atasalimika yule ambaye kwamba atakwenda kwa Allah akiwa na moyo uliosalimika, moyo ambao hauna maudhi, hauna kero, hauna bughdha, moyo ambao kwamba umejikubalisha kufuata maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunarudi tena watukufu katika Uislamu. Sisi si watoto wa marehemu, basi tukaeni kitako tuangalie Qur'ani inasema nini, namna gani tunaweza kurithishana. Lakini fujo, ghasia, familia zetu zina mambo mengi. Kama kipindi chetu tunasema familia ina mengi. Kwa hiyo hili jambo la kuzozana kweli, hili jambo la kugombana kweli, sisi watoto wa marehemu si haki zishasemwa na Qur'ani al-Karim. Lakini anatokezea mtu, subirini, ngojeni kwanza tutarithishana kwa sababu kuna watoto wengine wa marehemu wadogo. Sawa, watoto wadogo wa marehemu na hawa wakubwa. Maana tusirithishane mpaka wadogo wawe wakubwa. Sawa, hatutorithishana kwa mujibu wa maelezo yako, na hii itakuwa ni Qur'ani mpya imeteremka kwa huyu bwana anasema kwamba tusirithishane mpaka wadogo wawe wakubwa. Tumekubali wewe unateremshwa wahi huo, kwa wahi mpya umekuja, maelezo mapya yamekuja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusame, kuwa anasema tusubiri wadogo mpaka wawe wakubwa. Tunamuuliza swali, na wakubwa je, tuwasubiri wafe? Maana ndo hawawi tena wadogo. Na hiyo ndo sentensi iliyobakisha, aseme kweli wadogo wawe wakubwa na wakubwa wafe, ili tuanze kuwa na utitiri wa marehemu. Siku tunarithisha mali za marehemu, tuna utitiri wa marehemu. Maana unakwenda kurithisha mali wakati mwingine unajua unarithisha mali, wanarithi mali ya babu yao mzali ya baba, au baba wa baba wa baba, manake unashughulika utitiri wa marehemu kiasi ambacho kwamba yule ambaye kwamba ni mfungaji hesabu wa hesabu hizo za mirathi kichwa kinamuuma. Kwa nini? Kwa sababu migogoro ilikuwa tayari imewekwa, na kila ukiweka migogoro inazidi inazidi. Hapa ni ile kanuni ya chukua chako mapema ili tuendelee kuwa kitu kimoja. Wal mawarith wal mirathi waza ba'd rub'i saa min alwafa min ad-dafn, na mirathi inatakiwa igaiwe isichukue muda. Familia zetu, moja miongoni mwa sababu za migogoro ni kuighairisha na kuichelewesha mirathi kwa muda mrefu. Ukishamaliza kulipa madeni ya marehemu, ukishamaliza kutekeleza wasia wa marehemu, tusikae na mali ya marehemu, kwa sababu ile mali tunaokaa nayo sasa si ya marehemu tena, ni yetu sisi. Kila mmoja mpe haki yake, kila mmoja mpe fungu lake, kila mmoja mpe anachostahiki. Sio lazima tuiuze nyumba ya marehemu. Kama marehemu kaacha nyumba moja na kizuka na kaa humu ndani, sio tatizo. Sisi si watoto wa marehemu, sio lazima tuiuze. La msingi kila mmoja ajue kwenye hii nyumba ana hisa gani. Tunafanya hesabu za hisa. Mama ana hisa yake kwenye nyumba ya mumewe, na sisi watoto kila mmoja anajulikana, wa kiume ana hisa ya asilimia mathalan 20, mathalan asilimia 30, wa kike ana hisa ya asilimia 15. Maisha yanaendelea, tayari tumerithishana kwa mfumo wa hisa. Kwa mimi nina hisa zangu, niko zangu England, na yule ana hisa zake, yuko zake Maskati. Kila mmoja ana hisa zake. Siku miongoni mwa siku, hata ifike miaka mingapi, tukiamua kuiuza ile nyumba, hisa zetu ziko pale pale, tunagawana tu tena sisi. Tayari tumesharithishana, lakini tumerithishana hisa, tumerithishana, kila mmoja kaondoka na asilimia yake, na mama na kaka na dada naendelea kuishi katika ile nyumba maadamu tumekubaliana hivyo. Kwa hiyo kama itakuja migogoro, wengine wanataka pesa mkeshi mkononi, hawataki hesabu hizi za kuwachukua asilimia nenda, wanataka pesa mkononi, basi familia ifanye kikao cha haraka na iwape, ni haki yao kutaka haki yao, kwa sababu Qur'an al-Karim na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa sallam zimekuwa wazi katika hili. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam anasema qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki yake tayari ameshapewa haki yake. Fala wasiyata liwarithin, basi msije mkampa wasia yule ambaye kwamba ni mrithi miongoni mwa warathi wa marehemu. Watoto wa marehemu tunawanasihi wasifanye fujo, wasifanye ghasia, na huyu alioizuia mali yeke hapo hadharani, asije akasema hii mzee kanipa mie, mzee. Jamani, mali ya marehemu kakupa vipi? Tunanasihiana kurudi tena katika kipindi chetu cha hiba. Faida kubwa itapatikana kwa yule anasema jambo hili mie nimepewa na marehemu. Tumejadili hapa hapa katika kipindi chetu cha Familia Ina Mengi, habari inahusu mambo ya hiba pamoja na wasia. Watoto wa marehemu. Lile swali la msingi ambalo kwamba inastahiki sisi tuulizane, hili lazima tuulizane. Kwa nini tunachelewesha mirathi? Kwa sababu kuna watoto wadogo, kuna watoto wachanga. Hiyo sio sababu. Sababu hiyo sio kabisa. Mirathi itagaiwa japo kuna mimba. Achilia mbali kuna mtoto mchanga. Yule mama aliyefiliwa na mumewe, kaacha mume, mke pamoja na watoto, wengine washakuwa watu wazima, wengine wangali wadogo wako maskulini wanasoma, mwingine mimba haswa ndani ya tumbo. Basi Uislamu unasema msicheleweshe, rithishaneni japo kuna mimba. Na hapa ndo kunakuja ile hukumu ya alwasiyu. Yupo mtu ambaye kwamba atakabidhiwa dhamana ya wale watoto wadogo, atapewa hizi fedha au hii mali ni hawa watoto wadogo, ilinde, iheshimu, kaa nayo mpaka siku watakapokua wakubwa. Na kama mama yao yupo hai, simpeni mama yake mwenyewe. Mama yake si yupo, kuipeleka benki ikafanya nini? Mama yao yupo na watoto wadogo, na pengine yule mtoto anaishi na mama yake. Tena hizi pesa tazichukua tazipeleka benki tukaziache. Mama yake si yupo, mpeni mama yake pesa zile akae nazo kwa ajili ya matumizi na huduma za huyu mwanae ambaye kwamba ni yatima. Lakini kusema kweli inahitaji hikma, inahitaji busara, inahitaji utulivu, inahitaji imani, inahitaji uchamungu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema taqwa hahuna, taqwa hahuna, taqwa hahuna, wa ashara ila sadrihi thalatha. Anaambia sahaba zake, jamani, msipate tabu, ucha Mungu si bla bla nyingi, ucha Mungu si kusema sana, ucha Mungu si hizi kofia tunazovaa wala si hizi kanzu tunazovaa. Ucha Mungu umo ndani ya roho, ucha Mungu umo ndani ya nafsi, ucha Mungu ndani ya kulubi za watu. Watu wanaweza wakawa mashehe, maulamai, wamesoma, wamenini wamenini, ukaona wanavyogombana, wanavyoingiana maungoni, kina wakichagawa kwenye kikao cha mirathi. Mirathi ambayo kwamba ishaelezwa kwenye Qur'ani, kila mmoja fungu lake. Sasa aibu ipo wapi? Aibu je ni hii Qur'ani iliyoeleza au aibu ni sisi ambao kwamba tunatekeleza hii Qur'ani? Bila shaka aibu fina, aibu tunayo sisi watekelezaji wa hii Qur'ani al-Karim, bado hatujawa tayari kuitekeleza Qur'ani al-Karim vile inavyotueleza. Ndio ile Qur'ani al-Karim Allah Subhanahu wa ta'ala pale aliposema Atu'minuna biba'd alkitabi wa takfuruna biba'd wa antum tatluna alkitab, vipi mnakubali baadhi yaliyokuja kitabuni na mnayakataa au hamuyafuati au hamuyafanyi baadhi yaliyokuja kwenye kitabu na nyote mnayasoma hayo kwenye kitabu. Afala taqilun, Allah anasema jamani, hamzingatii, hamuingia akilini mambo haya, vipi hamuyachukui na mkayatia katika nafsi zenu, katika akili zenu. Turudi tena watukufu katika Uislamu. Lamma kana abuhum hai, mzee wao alipokuwa hai, mashallah yupo, walikuwa ndugu, wanashirikiana, wanasaidiana, wanajuliana hali. Lamma mata abuhum asbahu mutaharibin, mutakhasimin, mutashajarin, mutaharibin. Alipokufa baba yao tu vimesimama vita vya kwanza vya dunia. Hawafahamiani Kiswahili, hawaelewani, ugomvi, zahma, ghasia, fujo. Nani hao muslimuna? Hawa Waislamu ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapatia taratibu za ugawaji wa mirathi katika kitabu chao kitukufu. Yani huu msiba, huu mtihani, manake ni jambo la kustaajabisha sana. Lakini zipo familia, Mwenyezi Mungu azijalie na sisi familia zetu ziwe kama hizo, familia za kheri, familia za baraka, familia ambazo kwamba hazizozani wala hazigombani, hasa katika masala haya ya mirathi. Familia ina mengi. Watukufu katika Uislamu, moja miongoni mwa sababu za migogoro ni kuchelewesha mirathi kwa hoja mbalimbali ambazo kwamba hazikubaliki kisheria. Mfano hoja kama hiyo, watoto wadogo, na tumesema watoto wadogo watapewa mali zao wale ambao kwamba ni wasimamizi wao. Na Qur'an al-Karim katika Sura An-Nisa imeeleza taratibu ya watoto wale siku akishakuwa umri wa baleghe, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum fiha qiyama. Kwa wale ambao kwamba wamepewa nafasi ya kuzisimamia mali za hawa watoto ambao kwamba ni wadogo, ambao kwamba bado hawajaweza matumizi ya mali, hawajajua namna ya kutumia, atapewa mama yao, atapewa baba yao kama yupo hai, atapewa ami yao, atapewa mtu mwaminifu, mtu anaonekana huyu ni sahib amana wadia, na anaonekana huyu ni mtu mwenye mwaminifu, mtu ambaye kwamba mkono wake si mrefu, mkono wake wa kheri, mkono wake wa baraka. Yeye ndo atapewa hizi mali azihifadhi, akae nazo mpaka pale wale watoto watakapokuwa na umri wa baleghe ambayo kwamba wanaweza kutumia mali zao. Na ndio maana Qur'an al-Karim Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, faman kana faqiran falyakul bil ma'ruf waman kana ghaniyan falyasta'fif. Ikiwa wewe umepewa mali ya yatima uikamate, ikiwa wewe umepewa mali ya mtu alofiliwa na baba yake, mtu alofiliwa na mama yake, umeambiwa uikamate ili kwa ajili ya huyu mtoto akifikia umri wa baleghe. Sio akifikia mtu mzima, si kuna baleghe na utu uzima ni vitu viwili tofauti. Utu uzima miaka 18 na 10 na ngapi sijui. Baleghe kashakuwa baleghe, anaweza kutumia mali, anaweza kuisarrafu mali, ana matumizi mazuri, anajua namna ya kuitumia ile mali, basi unatakiwa umkabidhi mali zake. Kama chuo umsomeshe kwa pesa zake, kama ni matumizi ya skuli umsomeshe kwa pesa zake, kama ni matumizi ya wapi umsomeshe kwa pesa zake. Na haya yote itakapokuwa yule aliyopewa zile mali kidogo hali yake duni, hali yake nyonge, kama Qur'an al-Karim inavyosema, faman kana faqiran falyakul bil ma'ruf. Ikiwa mtu alokabidhiwa ile mali ni maskini, fakiri, mnyonge, hohe hahe, hana kitu, basi inajuzu kuitumia mali ile mwenyewe vile vile binafsi katika njia ya hikma na busara na kwa wema kabisa. Kwa maana mali ile ya yatima ataitumia kwa ajili ya matumizi ya yatima, na hamna tatizo katika yale matumizi ya yatima wakati anatumia kama vile chakula akapika kwa mali ya yatima, naye akala mule mule katika kile chakula, na kama atachukua pesa basi au atachukua chochote katika mali ya yatima, ni kama deni anakopa, ahakikishe kuwa anakuja kulilipa, ni deni lile. Asije akawa anachukua mali ya yatima anatumia, alafu akaona ndo basi mimi si ndo nimemlea huyu, madamu namlea mimi na mimi najilipa humo humo. Kama wanavyosema Waswahili, hamna hamna ndimo muli wamo. La, la, haifai na haijuzu hata kidogo. Mali ya yatima ukiichukua, unaichukua katika hali ya wema kiasi ambacho kwamba utakuja kuirejesha baadaye. Wala taqrabu mala al-yatim illa billati hiya ahsan. Qur'an al-Karim inasema mali ya yatima iogope, usiikaribie. Na kama unaikaribia mali ya yatima kuitumia, basi hakikisha unatumia njia iliyokuwa bora zaidi. Njia iliyokuwa bora zaidi, moja ya mambo mawili: ima naitumia mali ya yatima kwa ajili ya yatima mwenyewe, namnunulia nguo za sikukuu kwenye mali yake, namsomesha skuli kwenye mali yake, namsomesha university kwenye mali yake, namfanyia mambo yake binafsi yule yatima kutumia ile mali yake yeye mwenyewe binafsi. Kwa sitoi pesa yangu mimi mfukoni, kwa sababu mimi hali yangu mwenyewe duni. Ingawa Qur'an al-Karim Allah ametuambia faman kana ghaniyan falyastafif, ikiwa wewe mtu uliokabidhiwa mali ya yatima unajiweza na ni ghaniyu, ni mkwasi mashallah, tajiri, ni mtu na chako kitu, basi Allah anasema falyastafif, jizuie, usiitumie. Sasa unaweza kumsomesha kwa pesa zako msomeshe, unaweza kumlipia university kwa pesa zako msomeshe, unaweza kumlisha kwa pesa zako msomeshe, unaweza kumvisha kwa pesa zako mvishe. Lakini kama utakuwa maskini usija, bila shaka Qur'an al-Karim Allah Subhanahu wa ta'ala ametueleza la yukallifu Allahu nafsa, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi. Kwa cha msingi tunataka kuivunja ile hoja ya wale wanaosema kuwa tumsubiri mdogo mpaka awe mkubwa. Na wengine hoja zao, sijui yupo kaka yetu na dada yetu na jamaa yetu, mwingine yuko Maskati, tumsubiri mpaka atoke Maskati aje hapa Zanzibar, sijui wapi, Dar es Salaam, sijui wapi, na mwingine yuko Ingilitra, yuko England huko, tunamsubiri mpaka afike. Kwa mpaka dunia itamaliza, aliokuwa Uingereza hatukutani naye, na aliokuwa Maskati hatukutani naye, maana Waingereza akija wa Maskati hayupo, akija wa Maskati wa Uingereza hayupo, ili mradi mirathi inacheleweshwa, ugomvi, zahma, ghasia, fujo inatokezea kwenye familia na mpasuko na tafrani inaingia kwenye familia. Jambo jingine, mali ya mirathi wengine wanaidhania ni kama mali ya ushirika, kwa mtu hufanya atakavyo, na mara nyingi sana migogoro inatokezea kwa watu kuichukua mali ya mirathi, hususan watoto wa marehemu, wakafanya kama ushirika, kama ni gari, kama ni nyumba, kama ni ardhi, kama ni kiwanja, wanafanya ushirika, na mara nyingi ushirika unaleta migogoro mingi sana, kama Qur'an Al-Karim alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa inna kathiran minal khulata la yabghi ba'dhum ala ba'd, wengi wao ambao kwamba wanaingia katika masuala haya ya ushirika hasa ya kifamily, basi mara nyingi la yabghi ba'dhum ala ba'd, Allah anasema hakika isiyo shaka mara nyingi kunakuwa kuna swala hili la kudhulumiana, kwa sababu wale wakubwa wataitumia ile mali na hawa wadogo ambao kwamba hawajui, hawana kitu, maanake kwa vile watoto wadogo bado hawana umri, bado hawana uwezo wa kutumia mali, kwa wao hawezi kutumia. Anaweza mtu akaoa kupitia ile mali ya mirathi, anaweza mtu akafanya biashara kupitia mali ya mirathi, hali ya kuwa ile mali ya mirathi si yake pekee, kuna wengine wapo vile vile inastahiki, lakini ndo wadogo, watoto hawana cha kufanya, hawajui cha kufanya. Kwa mara nyingi hapa mtu anakuwa anakula chake na kisichokuwa chake, na ndio hii aya Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema la yabghi ba'dhum ala ba'd, wanadhulumiana. Mara nyingi mali kama hii ya ushirika watu wanadhulumiana. Na kwenye ile aya nyingine, watakuluna turatha aklan lamma, na munaila mirathi ulaji wa kupindukia mipaka. Lengo la madhumuni, wapendwa watazamaji, sisi ni watoto wa marehemu, tunachelewa nini sasa? Kipi kinachotuzuia kurithishana mpaka leo hii? Kwa nini mpaka leo hii sisi hatujakaa kitako tukasema haya, Qurani ikae mbele, sisi tuwe nyuma, Qurani ndio imamu wetu, Qurani tuswalishe? Kwa nini bado mpaka leo hatujakubali Qurani tuswalishe? Kwa nini mpaka leo hatujakubali? Jamani, Qurani si kazi ya kusomea majini wanaochagawa wakasomea Qurani. Qurani tusomewe sisi wenye akili timamu ili tupate kuongoka kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotueleza kwenye Qurani al-Karim, kitabun yahdi ila al-haqi, hichi ni kitabu kinaongoza watu kwenye haki. Inna hadha al-Qur'an yahdi ila tariqi al-aqwam, Qurani inaongoza kwenye njia zilizo madhubuti kabisa. Yahdi ila siratin mustaqim, inaongoza kwenye njia iliyonyooka. Yahdi ila huda, yani ndio Qurani. Dhalika alkitabu la raiba fi huda lilmuttaqin, hichi kitabu ni uongofu mtupu na ni mwangaza mtupu kwa wale ambao kwamba ni watu wenye imani na ikhlasi na ucha Mungu. Kwa nini mpaka leo tujarithishana? Hatuoni kuwa tunaweka mgogoro mkubwa sana katika familia? Hatuoni kuwa tunaweka husuma na uhasama mkubwa sana kwenye familia? Na sisi watoto wa marehemu, jamani, watoto wa marehemu hapa, manake tuseme vipi? Watoto wa marehemu wa kike na wa kiume pengine, au wa kiume tu au wa kike tu, au utakavyokuwa vyovyote, watoto wa marehemu sio wao tu. Kila wanapochelewa mirathi hii, kwa sababu watoto, alafu wanakuja watoto wa watoto, wajukuu, alafu wanakuja vitukuu, alafu inakuja na kuendelea mbele. Hawa wote tutawasababishia sisi kuwaandalia mgogoro, madamu sisi wazee wa mwanzo hatujakamilisha ile mirathi mpaka leo, kwa sababu baadaye watakuja watoto, watoto watarithi mgogoro wetu, watoto wetu sisi watarithi mgogoro wetu, na watoto wa watoto wetu sisi watarithi mgogoro wetu, na hapo ndo kwenye vita vya pili vya dunia vitatokea. Maana vita vya mwanzo tumevianza sisi wazee, kwa tusubiri vita vya pili ambao ni vita vya wajukuu. Sasa wajukuu hawakubali, wanaingia na maungoni kwa mapanga na marungu na fujo na ghasia. Na nyie watazamaji wangu wapendwa, ni mashuhuda wa matukio kama haya. Nani aliyesababisha matukio haya mpaka wajukuu kuingia na maungoni na maami zao na wajomba zao? Kwa nini? Kwa sababu wale wazee mpaka leo hawajawa tayari kutumia sheria ya Mwenyezi Mungu kuwa ndo mwongozo wao, kutumia kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa ndo mwongozo wao, kutumia Uislamu kuwa ndo dini yao ambayo kwamba inawaongoza katika mambo yao. Lakini wakaja na mambo mengine mapya, tusubirini, tungojeni kwanza, hizi mali zenyewe bado kwanza zikue bado kidogo, tuzifanyie biashara, tuzizungushe zizunguke. Kwenye kuizungusha mali ambayo kwamba si yako peke yako, kwenye kuizungusha mali ambayo kwamba pengine hata haikuhusu hasa.
Unaweza ukaizungusha ikazunguka, na unaweza ukaizungusha ikakuzungusha wewe. Sasa ile mali ikapotea, mali ikaharibika, mali ikapata hasara, na ikawa ni mali ya ushirika, si mali yako peke yako. Hapo sasa ndo kwenye kitimtimu, hapo sasa ndo kwenye kanyakanya, hapo sasa ndo kwenye fujo, kwenye ghasia, kwenye kuingia na mongoni. Hatukubali, hatutaki, tunataka shamba letu, hatukubali, hatutaki, tunataka mwembe wetu. Watu wanaanza kugombaniana sa mashina ya mnazi na mashina ya mwembe, ambayo kwamba yote yashakatwa kwa sababu kumeingia ile road reserve, ishaingia ile sasa katika mfumo mzima wa mradi wa barabara umeshapita pahala pale. Lakini tungerithishana zamani, hii migogoro ingelitokezea. Na ndio maana wakati mwingine mtaka yote mwishowe hukosa yote. Hebu turithishaneni mapema kama Qur'ani ilivyosema. Kwani tunachelewa chelewa nini? Kipi kinachotuchelewesha? Lakini tunarudi na kule kule watukufu wa Kiislamu, hii inategemea na imani zetu, inategemea na dini yetu, inategemea na ule uchamungu wetu tuliokuwa nao. Turudi tena kwa watoto wa marehemu, tuwanasihi na tuwaambie usipate tabu. Mirathi ya watoto wa marehemu imetajwa kwenye Qur'ani al-Karim. Usikae mbali hapo hapo ulipo. Ni ipi mirathi ya watoto wa marehemu? Ni baada ya mapumziko mafupi. Tukirudi tunaanza kudadavua mirathi ya watoto. Hapa kuna ukubwa wala udogo. Hapa naangaliwa mtoto wa nani? Wa marehemu. Mtoto wa marehemu maadamu ni wa kike mmoja, yuko peke yake. Achili kama kuna mke, jambo jingine, mke mwache awepo, mama mwache awepo, baba sijui mwache awepo. Sisi tunamjadili hapa mtoto wa marehemu. Mtoto wa marehemu hakuna anayeweza kumzuia mtoto wa marehemu asirithi. Labda awe kafiri karitadi, labda awe muuaji kamuua baba yake au mama yake. Hizi ndio sababu za kumzuia. Narejea tena, mtoto wa kike wa marehemu mmoja peke yake kwenye mirathi, kafa baba yake kaacha. Tunakuja kwa sababu tumesema, naomba nirejee tena. Tumesema marehemu ima ana mke au mume, marehemu ima na wazee, marehemu ima na watoto. Wote wanaweza wakawepo hawa watatu, mke akawa yupo au mume akawa yupo au baba na mama wakawa wapo au mmoja wao au wote wawili, na mtoto wa marehemu akawa yupo. Nasema tena, mtoto wa marehemu piga ua, para parura, ruka upae, lazima arithi. Japo mchango ndo kwanza nyaa hivyo hivyo, anatakiwa apewe nusu nzima ya mali ya baba yake, nusu nzima ya mali ya mama yake. Si mtoto wa marehemu? Si mtoto wa marehemu apewe nusu nzima maadamu mtoto wa kike. Sasa mtoto huyu mdogo hatusubiri mpaka awe mkubwa ndo tumpe hiyo nusu nzima ya mali yake. Mali hii nusu nzima atapewa msimamizi wake, ambaye kwamba wanafamilia watakaa kikao, wamteue, wamchague mtu mwaminifu, asije akapewa mali ya yatima yote akaipiga, akaila, akaitafuna, akaimaliza. Kama ni mwanamume akaenda akatafuta wake, kina akiongeza, kina akifanya ufuska na mambo mengine yasotambulikanika kwa mali ya yatima. Wala taakulu amwala innal ladhina yakuluna amwala alyatama, Allah anasema wanaokula mali za mayatima hakika isiyo shaka, innama yakuluna fi butunihim nara, wanakula wanatumbukiza wanaingiza kwenye matumbo yao moto wa jahannam, wasayaslauna saira, na watachomwa vibaya vibaya. Kwa mali ya yatima ni mali ambayo kwamba tuiogope sana. Ndio maana Qur'ani ikasema wala taqrabu mala al-yatimi, mali ya yatima msije mkaisogelea. Mali ya yatima si tusigombanie. Qur'an nasema wala taqrabu zina, so la taqrabu zina hivyo tu, msikaribie zina. Wala taqrabu mala al-yatim, mali ya yatima usikaribie. Kwa hiyo mtu amini nipe mimi nitaichukua mali yake, wewe unaambia usiikaribie, wewe ndio unaikaribia mali yatima, subiri upewe. La, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tasalu al-imara, uongozi hauombwi, wewe subiri utakabidhiwa majukumu. Na unaomba nini? La tasalu al-imara fa innaha satakuna yawm al-qiyamati nadamatun wa khasara wa khaiba. Wewe madamu unauomba uongozi, unaomba upewe mamlaka, wewe utakuja kujuta tu baadaye, utaharibu tu mambo. Ngoja ukabidhiwe. Kikao cha familia, tuwekeni kikao chapchapu haraka haraka tuweze kuteua ni nani ambaye tumkabidhi nusu nzima ya mali hii ya marehemu, ya mtoto wa marehemu, ni nani tumkabidhi. Lazima mtu awe vigezo na masharti tuvizingatie, awe mwaminifu, awe na heshima, awe na adab, alafu awe ni mtu kidogo angalau sihaba naye chake kitu anacho, si tukampa mtu mnyonge maskini tena akaenda kuiharibu mali yote ya yatima akadhania ni kama mali ile kamilikishwa yeye. La ilaha illa Allah Muhammadan Rasulullah. Kwa hiyo mirathi ya watoto wa marehemu tunaanza kuitaja na tumetaja, pengine tuseme ni mtoto mmoja wa kike. Inawezekana mtu ana mtoto mmoja tu maskini wa Mungu wa kike. Kwa mtoto wa kike mirathi yake nini? Nadhani tayari ushajua, anatakiwa apewe nusu nzima ya mali ya marehemu. Kama Kaacha milioni 10, basi milioni 5 zote ni zake yeye. Lakini kuna baba na mama, narejea tena, mtoto wa marehemu kuwe na baba na mama na mjomba na bibi na shangazi na ulimwengu wote uwepo, nusu nzima apewe yeye. Hasa na yule baba wa marehemu je? Narejea tena, baba wa marehemu, wazee wa marehemu, hapa hapa Zanzibar Cable utakuja kuwasikia namna ya mirathi yao inavyotakiwa iwe. Leo sisi tunajadili mtoto wa marehemu anatakiwa apewe nusu. Panga pangua, lazima nusu nzima ya mali apewe, hata kama ni mtoto mchanga. Kama ni mdogo, bila shaka watatafutwa kwenye kikao cha familia mtu mwaminifu ambaye kwamba anaonekana huyu anaweza kuihifadhi na kuilinda hii mali ya yatima. Na kama mali ya yatima itakuwa ni mali ya kutosha kubwa, vile vile itakuwa inatolewa zaka kila mwaka, kwa sababu zaka haqqun lilmal walaysa haqqun lilfardi. Zaka ni haki maalum inayotolewa kwenye ile mali na si haki ya yule ambaye kwamba ameimiliki ile mali. Kwa mali ya yatima maadamu itakuwa imetimiza kiwango na imefikia mwaka mzima, vile vile itatolewa zaka ambayo kwamba inastahiki, ambayo itakuwa ni 2.5 asilimia, zitatolewa asilimia 2.5 katika mali yake. Watukufu katika Uislamu, inawezekana ikawa hivyo na inawezekana ikawa kinyume chake, marehemu kafa. Hii ni aina ya pili. Inaweza tukasema katika aina takriban tano, wanazuoni wa ilmu ya mirathi wanataja watoto wa marehemu katika group tano. Group ya kwanza ni hiyo group ya fa in kanat wahida falaha nisfu, ikiwa iko pekee basi mpeni nusu nzima ya mali ya baba yake. Kama ni mtu mzima na akili zake tayari kashakuwa baligh, anaweza kutumia mali, anasoma university, mpeni pesa zake. Mbona serikali inampa pesa zake za bomu, nyie mbona hamumpi? Tatizo lipo wapi? Serikali imemwamini, inampa pesa zake za kusoma university, nyie hamtaki kumpa kwa sababu gani? Ataziharibu. Mpeni, mbona pesa za bomu anapewa na anatumia, ananunua mwenyewe vitu vyake ambavyo kama anavidhania ni vya msingi. Mpeni mamilioni yake ya pesa, mwenyewe akafanya shughuli zake, msimzuie. Hajui kutumia vipi, hebu mpeni. Na ndio maana Qur'an al-Karim imesema kama mnamuona hajui kutumia basi mpeni kidogo kwanza, mumuangalie. Wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikah, hebu wajaribuni wale mayatima ambao kwamba mali zao mlikuwa mmezihifadhi. Qur'an imetoa mwongozo hivyo, wabtalu liyatama, mayatima wapeni jaribio la matumizi ya mali, hata idha balaghu nikaha, mpaka mkiwaona washafikia umri wa kuoa na kuolewa, sasa fadfa'u ilaihim amwalahum, mali zao zote wapeni, zote wapeni. Kwa hiyo hii haina asali ya Mtume. Na wakati tunampa mali zao, Qur'an al-Karim tunawapa mali zao, Qur'an imetuhamasisha vile vile tuweke mashuhuda wakati tunawapa zile mali zao, ili baadaye yasijakaje ya kuja kuwa mimi sijapewa hajanipa. Lazima kuwe na mashahidi, wastashidu alaihim, tafuteni mashuhuda. Kwa pengine inawezekana akawa ni mtoto wa kike mmoja, kwa tumeshasema mirathi yake itakavyokuwa, kwa wasitokee watu tena wakaanza kugombania, wakaanza kinyang'anyiro cha ile mali ya yule mtoto wa kike mmoja, nitaichukua mie, nitaichukua mie, nitaichukua mie, nitaihifadhi mie. Qur'an ishasema wala taqrabu mala al-yatim, mali ya yatima ikalie mbali, usiikaribie. Na ukiikaribia illa billati hi ahsan, hakikisha unaikaribia katika njia ya kheri kweli kweli, so mnyamnyam kuitafuna. Na inawezekana aina ya pili ya urathi wa watoto wa marehemu ni kinyume cha mtoto wa kike mmoja, mtoto wa kiume mmoja tu yupo. Kwa hiyo mtoto wa kiume mmoja, madamu mtoto wa kike kachukua nusu, mtoto wa kiume atachukua chote kile ambacho kwamba kimebakishwa na marehemu, chote atakichukua yeye. Kwa hiyo atachukua chote kilichokuwepo cha marehemu. Bila shaka kama kuna mke atapata fungu lake mke, kama kuna baba atapata fungu lake baba, kama kuna mama atapata fungu lake, kitakachobakisha atachukua huyo mtoto wa marehemu. Kwa hiyo mke kama yupo atapata fungu lake, na kama baba yupo fungu lake atapewa, na kama mama yupo fungu lake atapewa. Wale wote ambao kwamba wana mafungu kama wapo watapewa mafungu yao kama Qur'an al-Karim ilivyoelekeza, na ikiwa hawapo wenye mafungu atachukua mali yote. Hakuna mke wa marehemu, hakuna baba, hakuna mama, yuko mtoto wa kiume peke yake. Ndo hayo yanayoitwa kuwa umelala maskini unamka tajiri, ndo kama hapo sasa anachukua mali nzima, mashamba, manini. Hapo hakuna ami, hakuna mjomba, hakuna shangazi, hakuna bibi. Hapo ndo kwenye kitimtimu, hapo ndo kwenye kizaazaa, hapo ndo hapakaliki, hapo ndo patashika na nguo kuchanika. Lakini yote hayo hayatokei maadamu sisi tutajikubalisha kufuata nini? Kufuata Uislamu. Hiyo ni aina ya pili. Aina ya tatu tumesema, aina ya kwanza ima mtoto wa kike peke yake nusu nzima, ima mtoto wa kiume peke yake atachukua mali yote ya mzee wake, na kama kuna watu ambao kwamba wanastahili kupewa mafungu yao, watu wanaostahili kupewa mafungu yao hapo ni watu wa aina mbili, mke au mume, baba au mama peke yao. Hao ndio wanastahili kupewa mafungu. Waliobakisha sijui ndugu za marehemu, ami za marehemu, wote hawahusiki. Hawa tutakuja kuijadili mirathi yao. Hawa ndugu za marehemu mara nyingi wanakuja kurithi itakapokuwa kumekosekana wazee wa kiume na watoto wa kiume.
Tutakuja kuzungumza inshallah katika kipindi chetu hiki cha Zanzibar Cable, ilmu kubwa utaipata tukijaliwa inshallah biidhnillah. Lengo la madhumuni, familia zetu zina mambo mengi, kupunguza migogoro, ikiwezekana kuiondosha hasa biidhnillah. Kwa hiyo tumesema mtoto wa kike peke yake atapewa nini? Tayari fatwa ushaijua, anapata nusu nzima ya mali ya mama yake au baba yake. Ikiwa ni mtoto wa kiume, bila shaka atapewa vipi? Atapewa mali yote ambayo kwamba imeachwa na marehemu, isipokuwa itakapokuwa wapo wale ambao kwamba wanastahili kupata mafungu yao, mfano kama mume au mke au baba au mama, watatangulizwa wale kwanza wachukue chao, watambua wenyewe, chukueni chenu mapema, kitakachobakisha muachieni baba wa baba au muachieni baba lao ambayo ni huyu mtoto wa kiume. Hii ni aina ya pili, na tumetaja takriban, tutakuja kujadili na tunaendelea kujadili takriban njia tano. Kwa njia ya kwanza mtoto wa kike, njia ya pili mtoto wa kiume, njia ya tatu watoto wa kike zaidi ya wawili, yani mtu kafa akaacha watoto wa kike wawili au watatu au wanne na kuendelea, yani hakuna mtoto wa kiume, kuna watoto wa kike tupu. Yani Qur'an Karim pale Allah alipotuambia wa in kunna nisaan fawqa ithnatayn falahunna thulutha ma taraka. Kwa hiyo Qur'an Karim imetuwekea wazi vile vile, itakapokuwa mtu kaacha watoto wa kike watupu, sawa mama kafa kaacha watoto wake wa kike watupu, sawa baba kafa kaacha watoto wake wa kike watupu, yani kuanzia wawili, ana watoto wa kike wawili, watatu na kuendelea. Kwa hiyo mirathi hii ni aina ya tatu, na narejea tena, tumemtaja mtoto wa kike peke yake mmoja, pengine yuko peke yake mtoto wa marehemu wa kike, tumesema nusu. Yuko peke yake mtoto wa kiume wa marehemu, tumesema anachukua mali nzima. Tunajadili watoto wa kike kuanzia wawili peke yao, kafa kaacha mabibi harusi watupu, maskini wa Mungu, pengine kapata kuozesha wengine au pengine hajapata kuozesha, almuhimu kaacha mabibi harusi. Kwa hiyo madamu kaacha mabibi harusi watoto wa kike watupu, basi watoto hao wa kike watapewa thuluthi mbili ya mali ya mzee wao, kama ni baba au mama watapata thuluthi mbili. Tukisema thuluthi mbili tunasema maana yake ni 2/3. Kwa watapewa thuluthi mbili katika mali ya baba yao au mali ya mama yao, kwa maana wao watapata mafungu mawili katika mafungu matatu ambayo kwamba yatagaiwa katika ile mali ya baba yao. Kwa mafungu yao mawili watachukua wenye wao, watagawana kama wako wawili, wako watatu, wako wanne, wako watano. Wingi si wanasema wingi si laana, wingi ni kheri inshallah. Kila tukiwa wingi tutagawana gawana mpaka inshallah kitatosha. Tutagawana kidogo kidogo ili mradi kitutoshe sote inshallah biidhnillah. Kwa hiyo naomba nirejee tena wapendwa na watazamaji wetu wa Zanzibar Cable, tumesema aina ya tatu ya mirathi ya watoto wa marehemu ni pale watoto wa marehemu watakapokuwa wa kike tupu, kuanzia wangapi? Kuanzia wawili na kuendelea. Mirathi yao ni thuluthi mbili. Thuluthi mbili, wataalamu wa mahesabu kama wapo karibu, naomba wachukue pointi hii, ni 2/3. Kwa hiyo kama mali ya marehemu ipo milioni 3, milioni 3 igawe kwa 2/3. Kisha igawa kwa 2/3, maana yake wewe utapata katika milioni 3, milioni 2 zitakuwa ndo za watoto wa marehemu na milioni 1 itakuwa si yao. Kwa hiyo milioni 2 watachukua wale watoto wa kike wa marehemu, watagawana. Kama wako wawili, kila mmoja milioni 1, milioni 1. Kama wako watatu, ile ile milioni 2 watajua wenyewe wa kugawana. Kama wako wanne, kama wako watano, kama nilivyosema mwanzo, wingi si laana, wingi ni kheri insha Allahu taala. Kwa hiyo kile kitakachobakisha kitakuja kurithiwa na wengine kama wapo, na wengine kama wapo. Kama hawapo tena, na wengine wanaokusudiwa hapa wa mwanzo ni baba marehemu yupo. Kama baba marehemu basi atachukua hicho kilichobakishwa. Kama ni baba hayupo wa marehemu, ndio atakuja hao ndugu za marehemu kama wapo, watachukua hicho kilichobakishwa. Kama baba hayupo, ndugu za marehemu hawapo, ile ilobakisha itarejeshwa tena kwa wale wale watoto wa kike wa marehemu. Unaona mambo hayo, wanasema mwanamke hamalizi mirathi. Umesikia wapi kwa haimalizi mirathi? Si hii hapa leo tumeiona kaimaliza mirathi. Alilmu nuru, elimu mwangaza. Elimu ni mwangaza, elimu ni nuru, elimu ni kheri. Kwa hiyo vigezo na masharti katika mambo kama haya ya mirathi yanazingatiwa. Kwa hiyo tuzingatieni pamoja, tufuatilieni kwa pamoja vipindi hivi vya Familia Ina Mengi. Kwa nini mpaka leo hajawarithisha wale mabibi harusi? Mpaka mwingine kashaolewa, mwingine kashapata watoto huko, mwingine pengine maskini wa Mungu yuko university. Mali ya mamake mpaka leo hajapewa, hajarithishwa. Mali ya babake mpaka leo hajarithishwa. Kwa nini? Kaichukua ami. Ami anasema subiri na subiri mpaka wadogo wawe wakubwa. Wadogo wawe wakubwa, na wale wakubwa ambao tayari washaolewa tuwasubiri mpaka wafe. Maana yake unaandaa vita vikubwa sana, unaandaa, unahamasisha fujo, unahesabika, unastahiki hasa kutolewa kwenye taarifa za habari kuwa iwapo watu ambao kwamba wanahamasisha fujo, miongoni mwao ni yule ambaye kwamba kaizuia mali ya mirathi mpaka leo hajataka kuigawa. Anasababisha watu waje wakamatiane mapanga, watu waingiane maungoni, watu wahasimiane. Tukiendelea watukufu na wapendwa katika Uislamu, aina ya nne ya hii mirathi ya watoto wa marehemu. Tumesema mwanzo mtoto wa kike mmoja, pili mtoto wa kiume mmoja, tukasema tatu watoto wa kike Zaidi ya mmoja. Tuzungumze watoto wa kiume peke yao. Kafa kaacha mabwana harusi peke yao, kaacha watoto wa kiume kuanzia wawili na kuendelea, mabwana harusi, hakuna salia mtume, mabwana harusi sisi Waswahili tunaita kaacha masimba, kaacha simba, simba tupu kawaacha. Kwa nao vile vile watarithi kile kitakachobakisha, watarithi mali nzima, tunasema watarithi mali nzima. Wale dada zao watarithi thuluthi mbili, lakini madamu wako watoto wa kiume tu wa marehemu watarithi kile kitakachobakishwa na wale ambao kwamba wanastahiki kupata mafungu, mfano mke wa marehemu, mfano mume wa marehemu, mfano baba wa marehemu. Wakimaliza hao niliowataja watatu, wao watachukua kitakachobakisha. Kama hawapo hao watatu waliokuwepo, wao watachukua kilichobakisha. Kama hao watatu kuna mmoja wao au kuna wawili wao, itakavyokuwa vyovyote, wakishachukua watu wenye mafungu, hao watakuja kuchukua kile ambacho kwamba kitabakishwa. Aina ya mwisho ambayo kwamba ndio sisi sote mara nyingi tunakumbana nayo, kike kiume, au nuzawijuhum dhukra kiume. Mirathi ya mwisho ya watoto wa marehemu ni kike kiume. Hapa Qur'an Karim imetuwekea wazi kabisa, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, fungu la mtoto mmoja wa kiume ni mafungu ya watoto wa kike wawili. Na hii ni kwa sababu hapa hawa watoto wa kiume ndio mawalii wao, wanachukua nafasi ya baba, kwa sababu wao ndo baba, wao ndo kila kitu. Wanatakiwa wawasaidie ndugu zao, dada zao, wawaozeshe dada zao, wakae na dada zao kwa wema. Dada yao akiachwa aende wapi? Aende nyumba ya kulelea mayatima? Aende kwa kaka yake akakae. Lakini kaka kama hana pa kukaa, sio ende akakae kwa dada yake, isipokuwa ni hisani ya dada akiamua kufanya, hakuna tatizo. Lakini wajibu nani aishi na mwenziwe? Ni kaka au ni ndugu. Lakini tunaishi kwa pamoja kusaidiana, kwa sababu tunapendana, kwa sababu sisi sote ni familia moja. Mirathi ya watoto wa kike na wa kiume ikiwa ni mchanganyiko, Qur'an al-Karim, lidhakari mithlu hadhi al-unthayaini, fungu la mtoto mmoja wa kike ni kama mafungu ya watoto wa kiume wawili. Kwa maana kama mwanamme kapata shilingi 20,000, basi 20 hiyo alfu ya mwanamme mmoja ni ya wanawake wawili, watagawana kila mmoja shilingi 10,000. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atupe kheri na baraka na umri mrefu wenye kheri, na sisi tuonane kwenye kipindi kijacho, wazee na mirathi yao kwenye Uislamu.